Kule chuo Rada. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na vijana tangu siku ya Jumatano na leo tutakuwa tunamalizia. Apewe sifa Yesu. Bwana amenipa ujumbe kwa ajili yako siku ya leo kwa dakika chache ambazo ziko mbele yetu. Maombi yangu kwako upokee huu ujumbe. Apewe sifa Yesu. Ninachotamani ni kwamba usikilize vizuri. Andika, utakusaidia mbele yako ya safari. Jumbe wetu tunasema wajue adui zako waliojiingiza kwa siri. Wajue adui zako waliojiingiza kwa siri. Wajue adui zako waliojiingiza kwa siri. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ni ya 2 na mstari ni wa 19. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ni ya 2 na ni mstari wa 19.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 2 mstari wa 9, Mstari wa 19, Biblia inasema walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu, maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu.
19. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Yohana anaandika, anasema hivi, walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Wakati anazungumza hili neno alikuwa analionya kanisa ya kwamba kuna wapinga Kristo wamekwisha kuwepo, wameingia ndani ya kanisa, na baada ya kuingia ndani ya kanisa anasema, anatahadharisha kanisa kwamba hao watu walitoka kwetu lakini walikuwa sio wa kwetu, wamefunuliwa ili tujue kwamba hawa walikuwa sio ndugu zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimejiuliza hao watu ilikuwaje? Walitoka kwetu lakini hawakuwa kwetu. Nikatengeneza mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, inawezekana walikuwa waamini tangu mwanzo. Inawezekana walikuwa waamini tangu mwanzo, lakini walikengeuka. Inawezekana walikuwa waamini hapo mwanzoni, walianza vizuri, lakini mbele ya safari wakakengeuka. Lakini jambo la pili, inawezekana ni adui aliwaleta toka mwanzo, hawakuokoka, lakini waliingizwa tu pale. Anasema walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Kama wangekuwa wa kwetu wangekaa pamoja nasi. Kwa lugha nyepesi kwamba hawa watu wakishaingia hawakubaliani na yale ambayo tumepanga. Bwana Yesu asifiwe. Ninachozungumzia wajua adui zako waliojiingiza kwa siri. Ngoja tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 30, utaelewa vizuri. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 30.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 20 mstari wa 30.
Ndiyo. Ndiyo.
Biblia inasema, kitabu cha Matendo
20
20 mstari wa 30, ndio linasema, tena katika ninyi wenyewe, tarudia mstari wa 30, tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao.
Anasema tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wapotofu ili wawavute wanafunzi wapate kuwaandama wao. Yaani hao waliojiingiza kwa siri, wakishafika wanachofanya wanaingiza mambo mapotofu. Wakishaingiza, lengo lao ni kuwavuta wale wanafunzi ili waandamane na wao. Apewe Sifa Yesu. Kwa maana nyingine ni kwamba wakija wanakuwa kinyume na mipango, kinyume na mitazamo, kinyume na agenda zilizokusudiwa. Wanachofanya wao ni kupinga kila jema ambalo linatakiwa lifanyike. Waliojiingiza kwa siri. Bwana Yesu asifiwe. Wamejiingiza, wajue hao waliojiingiza kwa siri, nia yao, mpango wao, mkakati wao. Hapa nasema wamekuja ili waingize upotofu wao, hatimaye baada ya hapo wawavute wale watu, wawatoe ili waende pamoja nao. Mtanielewa tu baada ya muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Mtanielewa tu. Ngoja tusome Wagalatia sura ya 2 mstari wa 4. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 4.
Wagalatia sura ya 2 mstari wake wa 4.
Ndiyo.
Galatia sura ya 2 mstari wa 4, Biblia inasema,
Ndiyo.
Galatia 2:4. Tasoma.
Ndiyo.
Bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kuupeleleza uhuru wetu tulio nao katika Kristo Yesu, ili wawavutie utumwani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema walioingizwa kwa siri. Walioingizwa kwa siri. Sema ndugu wa uongo walioingizwa kwa siri. Alafu anasema waliingia kwa siri. Kwa hiyo cha kwanza waliingizwa na nani? Maana yake walitumwa. Anaposema walioingizwa maana yake wametumwa. Kuna aliyewatuma. Lakini baada ya kutumwa wao wenyewe walipokuja wakaingia kwa siri. Hawakuingia kama waliotumwa, wameingia kama watu ambao ni wenyeji, ambao wanakuja kutia mkono wa shirika kwenye hilo jambo wanalofanya. Sasa angalia wanachosema, baada ya kuingia wanapeleleza uhuru wetu, wanatafuta kutaka kujua umefanikiwaje, umevukaje, umefikaje hapo, mipango yako ni nini. Yaani wakifika pale ni watu ambao wanataka kujua kila kitu unachofanya, kila kitu unachokusudia na mbinu ambazo unatumia ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watakuwa karibu na wewe kuliko unavyofikiri. Wakati mwingine watajitahidi kuonyesha kwamba wako tayari kukusaidia kwenye hicho unachofanya, na wao wanataka wakubebe kwenye hicho unachofanya, lakini nia yao ya ndani ni kupeleleza uhuru wa kwako, ni kutaka kujua ya kwamba wewe umefikaje hapo, si kwa nia njema, lakini kwa nia ya kwamba wakishajua ya kwamba siri yako ni hii, wakutie wapi? Utumwani. Tunaelewana watakatifu? Natamani unielewe, wakutie utumwani. Wanajiingiza kwa siri, wanakuja wako pamoja kabisa na wewe. Ukimwangalia mtazamo wake unaona kabisa kwamba huyu tunaweza tukafika pale, yaani kutoka hapa nilipo pale tutafika kesho. Lakini angalia, mkishaanza kwenda naye unashangaa baada ya kwenda mbele mnarudi nyuma. Ameingia kwa siri na amefika kule ndani, anapeleleza uhuru wa kwako, anapeleleza namna ambavyo umefanikiwa. Nia yake ni kukutia kwenye utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye Matendo anasema ili wapate kuwaandama wao. Kwa lugha nyingine, wakishakutia utumwani unabaki kuwa mtumwa tu, alafu naanza kuomba msaada kwao. Apewe sifa Yesu. Kwa lugha nyepesi ukajieleze kwao, maana tayari wamekumiliki. Kisha jua siri ya kwako ni hii. Si rahisi tu kukukamata. Ni rahisi. Sasa nasema wajue hao watu. Tawajuaje? Baada ya muda kidogo utaelewa. Na hapa Ndipo ambapo watu wengi wameharibikiwa mambo yao, kwa sababu anaambatana na mtu ambaye hajui vizuri ametoka wapi, amefanya nini, ilikuwaje, anamkaribisha tu, alafu mwisho wa siku anashangaa mambo yameishia hapo. Uliwahi kufikiri kwa nini vikundi vya maombi vikiundwa kanisani vinakufa? Vinaanza tu kidogo, baada ya muda mfupi vimekufa. Saa zingine kuna aliyejiingiza kwa siri, amekaa hapo, mnapanga agenda kwamba tutaombea 1, 2, 3, tutapangua hili na hili na lile, na yeye amesikia. Akitoka hapo anaenda kwa waliomtuma, anamwambia nimesikia, wamepanga 1, 2, 3, tuwashughulikie. Ghafla siku ya maombi na shangaa, huyu amepata dharura, huyu ametoa udhuru, huyu amesema hiki. Mwisho wa siku maombi hayafanyi. Kitu gani kimetokea? Yuko aliyejiingiza kwa siri, amejua siri za kwenu, kwa hiyo hamwezi kutoka kwa sababu yuko ndani yenu. Hamwezi kusogea kwa sababu mmekaa karibu na nyinyi. Hamwezi kuvuka kwa sababu yeye ndiye anayewakandamiza. Na mtu wa namna hii anapenda sana kukaa na yule mtu ambaye amebeba maono, na yule mtu ambaye anaonekana na mafunuo. Huyo ndiye anaandamwa kuliko mtu mwingine. Ninazungumza na mtu hapa ambaye aliambatana na mtu akaanza kujuta, akaanza kulia, hakutambua ya kwamba huyo aliyeambatana naye ni mtu wa namna gani. Basi nisaidie hapa. Bwana asifiwe. Je, kuona mtu wa ndoa imemsumbua, alafu anasema nikamweleze jirani. Anaeleza kwa jirani, anafika anapata msaada, kesho anashangaa jambo liko mtaa wa tatu. Wamekaa mahali wanasema umesikia la fulani, tupe. Wanapeana. Kwa hiyo unatembea njiani, watu wananyoshiana vidole, tumesikia habari zako. Kumbe ulimueleza wewe. Ulimueleza. Ulifikiri unamueleza mtu mzuri, lakini kumbe ndani yake hakuwa na uzuri, alibeba kukuharibia. Apewe sifa Yesu. Na saa zingine anataka yeye mwenyewe aingie hapo. Sasa anajiuliza nitaingia ingiaje? Kwa hiyo kwake huoni mlango, kwake hiyo ni fursa. Wajue adui zako waliojiingiza kwa siri. Apewe sifa Yesu. Apewe sifa Yesu. Hiki ni kitu cha muhimu sana. Nimesimamia kikundi fulani cha maombi. Alafu wakati nasimamia kile kikundi wakaja wengi tu, na mimi ndio nilikuwa mwenyekiti. Sasa kuna staili zingine nikawa sizielewi. Yaani zinakuja sizielewi elewi. Siku nikaamua kupitisha mkaguo. Sikumtangazia mtu yeyote. Tumefika pale wote, nikasema leo mimi mwenyekiti nitawaombea, maana mimi na upako mkubwa kuliko ninyi. Kwa hiyo nitawabandika mikono wote leo nawaombea. Piga magoti hapo. Wakapiga msururu wote. Na ijulikane kwamba kwenye lile kundi mimi ndio nilikuwa mdogo kwa umri. Nikaanza kupitisha moto. Asifiwe Yesu. Nilipofika kwa mmoja wapo ambaye nilikuwa na mashaka naye, ndipo nilipojua kwamba kumbe huyu kajiingiza kwa siri. Nilipobandika mkono na shika mtu anasema, taratibu taratibu, mbona tuunguza? Nikasema, wewe ndio nilikuwa nakutafuta, nilikuwa nakutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Yuko pale kwenye mikakati na yeye yumo, kumbe mjumbe wa upande wa pili anataka kutumaliza tufie njiani. Asifiwe Yesu. Alimalizika yeye, alishangaa sisi tunaendelea. Kile kikundi hakijafa mpaka kesho, hakijafa mpaka kesho, kinaendelea. Lakini baada ya muda mfupi mkaguo waliojiingiza kwa siri. Na tangu pale haingii mtu kienyeji yenyeji. Yaani ukija na kuchunguza kuliko unavyoweza kufikiri, na kupiga mkaguo kwa jinsi ya mwilini, lakini na kupiga kwa jinsi ya rohoni. Lazima nikujue wewe unayetaka kuambatana si kwenye hii safari. Nikigundua siri za kwenye kikundi cha maombi zinatoka, huyo aliyetangaza nampa half time kidogo, apumzike pembeni. Pewe sifa Yesu. Kwani kwa sababu huyo kama anaweza akawa anatoa siri za huku anapeleka, huyo mtu hatufai. Mungu anashindwa kusema na sisi vitu vya ndani zaidi. Ili Mungu aseme na sisi vitu vya ndani, lazima tujue kutunza siri za kimbingu. Lazima tujue kutunza vitu ambavyo Mungu amesema. Kwa hiyo wanaojipenyeza wanakaa pembeni. Wajue adui zako waliojiingiza kwa siri, waliokuja kupeleleza uhuru wa kwako, wanaotaka kujua umefikaje hapo, wanaotaka kujua unakoelekea, ili wakufunge kamba, ili wakutie mkatale, ili wakumalizie kwenye hilo eneo. Wajue. Apewe sifa Yesu.
Eneo lolote tu wanaweza wakaja, wanaweza wakaja. Na wakati mwingine wanakwambia tulijua tu, tulijua. Mlijuaje? Mlijuaje nyinyi? Ngoja nisonge mbele kidogo. Nina dakika kidogo tu. Kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 17. Namaliza sasa hivi. Wagalatia sura ya 4
Galatia sura ya 4 mstari wa 17,
17 ndio.
Biblia inasema, Galatia 4:17, hao wanashauku nanyi, lakini si kwa njia nzuri, bali wanataka kuwafungia nje, ili kwamba ninyi mwaone wao shauku.
Anasema hao wana shauku nanyi, lakini si kwa nia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa nia nzuri. Ngoja nijaribu hii itakusaidia. Si nilikwambia wiki iliyokuja nilipoenda kijijini, nimepiga injili kama hapo madhabahu, nikashangaa sauti najisikia mwenyewe. Yaani nikaona kabisa najisikia mwenyewe, hamna mtu anayenisikia. Nikateremka kwenye viti. Wazee wametulia wengi pale. Nikaona hubiri napita kiti kwa kiti. Na nigundua kwamba hapa kuna wachawi wameanza kuniloga. Nikawateremkia huko huko. Alafu nikaamua kuwasema. Nilipogeuka kwa pembeni nikamwona bibi yangu ananifinyia jicho, nikajua tayari ananionya. Usiwaseme hao. Kwa hiyo sikutaka kumtazama bibi yangu, nikaendelea kuwasema tu. Nikamaliza. Tulipotoka nje kwenye ibada tunasalimiana, tunakumbatiana, wazee hatujaona siku nyingi. Mzee mmoja akajifanya yeye ndio anajua, yeye ndio anaelewa, yeye yuko vizuri, akaja akanikumbatia. Hakujua alichokumbatia, alirushwa kama hapa na yule bwana hapa yupo kamera. Ni mzee sana, alirushwa, kilichomrusha hata mimi sijui. Lakini alirushwa mpaka kule. Tangu pale hakunichezea tena. Asifiwe Yesu. Wanaonekana wana shauku, yaani yule tulipokuwa tunakumbatiana anaonyesha kwamba ananipenda, anaonyesha kwamba ananijali, anaonyesha amenithamini, kumbe nia yake ya ndani alitaka kuachilia vya kwake. Kabla vya kwake havijanyanyuka, vya Jehova vikanyanyuka, maganda malaika vikamshughulikia yeye, akakaa pembeni. Wanaonekana na shauku, wanataka kuwa na shauku na wewe. Nia yao ya ndani sio nzuri, nia yao ni mbaya tu. Nazungumzia maadui, sio wale wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia maadui, sio wale wazuri. Sio kwamba kila anayekuonea shauku ana nia mbaya, hapana, lakini wale wabaya. Baadaye kidogo nitakwambia utawajuaje baadaye kidogo. Lakini wale wanaofanya hayo. Okay, ngoja tusome ya Delila tutaelewa vizuri. Inawezekana unasomaga unapitia juu juu tu. Waamuzi 16 mstari wa 4 na 5. Waamuzi 16.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari
Watano, wa 4 na 5. Wa 4 na 5.
Waamuzi sura ya 16 mstari wa 4 na 5, Biblia inasema, ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila.
Ndio. Ndio.
Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ni Samsoni, kampenda mdada anaitwa Delila, kavutiwa naye. Jamaa alipovutiwa kaoa, ameleta ndani. Wale waadui wa Filisti wakamtembelea Delila. Walipofika wanasema, ndugu, kwa kweli tunaomba tu utafute kujua asili ya nguvu zake huyu Samsoni. Tafuta kujua. Wanampa na maelekezo, wasema mbembeleze. Yaani wakati unatafuta hiyo siri, usiwe unaongea ukiwa umekakamaa, unatakiwa uwe umekaa staili ambayo huyu jamaa atasema tu. Wanachotafuta kujua ni asili ya nguvu zake. Alafu akijua anasema ili tumfunge na kumtesa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wamepita kwa mke. Si rahisi kumficha mke mambo na mipango na siri. Anaweza sikwambie mwanzoni, lakini kadiri miaka inavyoenda atakwenda kusimulia moja baada ya jingine. Ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Na kwenye utumishi unamfichaje? Huyu mdada akakubaliana na wale watu. Sasa Biblia inasema alikuwa anamchukua na kumweka magotini. Na mengine haikuandika, najua Biblia huko na wanandoa wanaelewa. Akiwa kwenye mazingira hayo ndio dada anatumbukiza agenda. Hivi asili ya wewe kuwa na nguvu zako hizi ni nini? Tueleze. Huyu bwana siku ya kwanza akasema uongo, ya pili, ya tatu akajitahidi. Mwisho wa siku akatoboa. Na yule dada alikuwa mwaminifu. Kila siri aliyokuwa anasema alikuwa anafanyia mazoezi. Hivi ni kweli alichosema ama sio kweli? Kwa akigundua kwamba amefanya kile alichoelezwa, alafu anagundua kwamba hakijazaa matunda, anasema amesema uongo, amesema uongo. Niambie kweli, siri yako ni nini? Siri yako ni nini? Bwana asifiwe. Wajua adui zako waliojiingiza kwa siri, waliokuja kwa sura ya kukubembeleza, eh? Lakini wanatafuta tu asili ya wewe kuwa na nguvu nyingi ni nini? Kuwa na nguvu nyingi. Hii asili ya wewe kuwa umebarikiwa na umefanikiwa hivyo ni nini? Hivi asili ya wewe kuwa na huduma nzuri mpaka kila mtu anavutiwa ni nini? Hivi asili ya wewe kuwa na mke wako mnapendana hivyo ni nini? Wanataka kujua asili ya nguvu. Wakishajua wanawafarakanisha. Unashangaa lugha imebadilika. Mlikuwa mnaitana majina mazuri mazuri, ghafla yanaanza kuja majina mengine ambayo haujawahi kuyasikia. Nini tatizo? Kuna waliojiingiza kwa asili, wamepeleleza wakajua ya kwamba hawa kupatana kwao ni hiki, wakaharibu kile ambacho kinawafanya nyinyi mnapatana. Ghafla baada ya kuchafua yale mazingira, lugha zinabadilika ndani. Asifiwe Yesu. Wajue waliojiingiza kwa siri, wamekuja kupeleleza uhuru wako. Wakishajua wanakutia utumwani, wanakutia utumwani. Lazima uwe makini sana. Mtu gani umeambatana naye? Mtu gani unamsimulia habari za kwako? Bwana Yesu asifiwe. Inateremka hapa, haikuandikwa kwenye notes, lakini kuna kijana mmoja alikuwa ametumwa kwenda kutabiri kwenye madhabahu. Kutabiri kwenye madhabahu, atabiri. Alipofika pale anatabiri, mfalme wa lile eneo akanyosha mkono akamkamata, kwamba mkamate, mkono ukafia hapo. Yule bwana alionywa, sasa ukienda huko usiende kwa mtu, wala usile chakula, wala usinywe maji. Wewe tabiri, unaondoka moja kwa moja. Sasa baada ya tukio lile hakutakiwa kusema siri. Akatokea mzee mmoja, nabii mzee, akamfuatilia. Alipomfuatilia sana, akafika mahali yule kijana akasema, Bwana Mungu alisema na mimi nisile wala nisinywe. Yule nabii mzee akasema, Mungu amesema na mimi pia kwamba kweli mrudishe huyu kijana ale anywe. Akarudi. Kulikuwa kuna sababu ya yule kijana kumwambia Mungu amesema na mimi. Hiyo ilikuwa siri ya kati ya yeye na Mungu. Aliposema alikufa. Alikufa. Kitu gani nazungumza? Wajue waliojiingiza kwa siri, wanaopeleleza uhuru wa wako, wanaopeleleza uhuru wa wako. Samsoni alipata shida sana. Aliposema tu ile siri, walikuja cha kwanza wakatoboa nini? Alafu la pili wakampeleka kwenye mashine ya kusagia kule ngano. Lakini kabla hawajampeleka kule, waliweka katikati ya mkutano mkubwa, wakamweka katikati, wakasema acheze au anacheza. Shida ni nini? Kasema siri. Yaani kazungumza siri. Asingesema asingetobolewa macho, asingesema asingefanya kuwa kama mwanasesere kucheza, asingesema asingepelekwa kwenye ile dude la kusagia msagangano kule, asingepelekwa. Kapelekwa kule kwa sababu amesema siri. Kanda la masika na bakolia. Mungu anazungumza na mtu hapa ambaye amekuwa mwepesi kusema siri za kwake ambazo Mungu anamfunulia. Siri ya yeye alifanikiwaje, siri ya yeye alivukaje. Si kila mtu anafaa kuambiwa. Wako wachache ambao Mungu anaweza kaweka neema ndani yako ya kuwashirikisha hicho ulichopewa, lakini kuna wengine hupaswi kuwashirikisha kwa sababu Shirikisha, watakumaliza, watakutia utumwani, kanda la masaka la masika, watakufanya usione uzuri wa wokovu wako. Angalia, wanasema wanapeleleza uhuru ulionao katika Kristo, wanapeleleza siri ya nguvu ulionayo. Lengo lao ili wakumalize ufie hapo, ufike mahali useme sijaona faida ya kumtumikia Bwana, sijaona faida ya kuokoka, sijaona faida ya kuimba, sijaona faida ya kuomba. Wakishakutia utumwani, wanakuweka kwenye nyakati ngumu, matatizo yanakusonga kila kona, kila kukicha unaona kama shida zimeongezeka. Tatizo ni kwa sababu umesema siri. Bwana Yesu asifiwe. Wajue adui zako wanaojiingiza kwa siri, wanao tafuta uhuru wako. Kwani nafikiri hata anayekuja kuloga wametoka Iringa wanataka kuniloga mimi, wanaanza tu. Mimi nakwambia kuna anayewapa mkono wa shirika pale jirani. Yupo. Apewe sifa Yesu. Kama ni kanisani, kama tunasema kuna aliyetoka anakuja, lazima atakuwepo tu jamaa yao anayewakaribisha. Si ndio wapendwa? Kwani na mimi hapa si ningetoka tu nyumbani mkashangaa naingia naanza kuhubiri, si mngenishangaa? Nimekaribishwa. Nikapewa na kiti nikakaa na madhabahu hapa, nimekaribishwa Bwana. Kwa hiyo ninaposema hapo, kwa sababu kuna aliyenikaribisha, ndio maana ninazungumza na wale hawaji tu, kuna aliyewakaribisha. Inawezekana ni wewe mwenyewe kuwa mzungumzaji sana, kuwa mzungumzaji sana. Wakati mwingine unafikiri huyo ni mzuri, kumbe ni mbaya tu, kwa sababu wakati mwingine anataka kumalize. Niliwaambia ile ya siku ile tulipoenda kumwombea mgonjwa, tukakutana na mtu ambaye yeye anataka amchukue yule jamaa kama sadaka, na mimi nimefika pale kama mtumishi wa Bwana, na hivi nilivyo bonge, yana mwili mkubwa kama mzee wangu hapa. Tulipofika pale, mgonjwa yuko katikati, mimi niko upande huu, yeye yuko upande, tukatoleana macho. Sasa mwenye mgonjwa anauliza kuna nini katikati yetu? Sasa hakuna shida, kuna amani tu, kuna amani tu. Bwana Yesu asifiwe. Alipotazama macho ya kwangu haya ni madogo, lakini ukiyatazama kwa sura fulani ni makali kuliko unavyoweza kufikiri. Tumetoka nje, tumetoka nje. Tunafika pale, akachukua shekeli mfukoni akanipa mkononi. Wakati ananipa, sauti ndani inaniambia anamfunga, usiendelee kumuombea mwisho. Nilipojua nikaamua kumshughulikia yule kijana, mpaka leo yupo, yupo. Apewe sifa Yesu. Na alikuwa anakuja pale anaonyesha namsaidia, anaonyesha na huruma na yule ndugu hujaipata kuona, lakini kumbe anataka kummaliza roho. Akakutana na Yesu mzima mzima. Yule kijana mpaka leo anaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nataka tupate dakika kadhaa za kuomba hapa. Sasa niseme mambo machache. Namna ya kuomba. Nimeshatoka kule. Namna ya kuomba. Kule nishaondoka. Namna ya kuomba. Utawajuaje? Jambo la kwanza, omba toba kwa Mungu. Omba toba kwa Mungu kuhusu mlango waliotumia kuingia kwako. Omba toba kwa Mungu kupitia mlango huo ambao waliingia. Kitabu cha Mathayo, Mathayo 13 mstari wa 25. Msomaji wangu asome. Omba toba kwa Mungu kuhusu mlango waliotumia kuingia. Mathayo sura ni ya 13 mstari wa 25.
Kitabu cha Mathayo,
Ndiyo.
Mathayo 13 mstari wa 25, Biblia inasema, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Ndiyo. Anasema lakini watu walipolala, yani pale ulipokuwa umejisahau, yani pale ulipojipa likizo. Anasema walipolala akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Hakupanda pembeni, alipanda katikati ya nini? Kwa nini alipanda katikati? Ili wasigundue mapema. Yaani wanapokuja kushituka magugu yale yalisha. Apewe sifa Yesu.
Yaani hata kama wewe hujisikii vizuri, mimi najisikia vizuri kuliko unaweza kufikiria. Alipanda katikati, hakupanda pembeni. Alafu alipanda ya kubaki hapa, akaenda zake. Akaacha wahangaike nao. Unafikiri kuling'oa ni jambo rahisi? Unakuta limeshakomaa. Jambo la pili. Jambo la pili. Omba Yesu akupatie macho ya roho ili uwaone. Omba Yesu akupatie macho ya roho ili uwaone hao maadui waliojiingiza kwa siri. Omba Yesu akupatie macho ya roho ili uwaone. Zaburi ya 119 mstari wa 18.
Kitabu cha Zaburi 119 mstari wake
Wa 18.
mstari wa 18 anasema, unifungue macho yangu, unifungue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako.
Ndiyo. Daudi anasema unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yako yatokayo katika sheria yako. Kwa ajili ya msomo wangu nikasema unifumbue macho yangu niwatazame waliojiingiza kwa siri, wanaopeleleza uhuru wangu. Bwana akufungue macho. Kwa hiyo omba. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 17.
Wafalme wa Pili sura yake ya 6
Ndiyo. Naam.
mstari,
Mstari wa 17.
Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 17, Biblia inasema, Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfungue macho yake apate kuona. Bwana akamfungua macho yule mtumishi, naye akaona. Tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Anasema Bwana nakusihi mfungue macho yake apate kuona. Apate kuona. Sasa omba Mungu akupatie macho ya kuwaona hao waliojiingiza kwa siri. Akupe macho ya kuona. Hapa alikuwa na shida huyu ndugu ni Gehazi huyu. Ameona jeshi la maadui wanakuja, akaanza kusema ole wangu bwana wangu tunakufa. Yule mtumishi akajua kwamba shida ya huyu ni macho, haoni. Yaani hajaona upande wa Mungu, hajaona. Ndipo napomwombea Mungu mfungue macho huyu aone. Aone upande wetu namna kulivyo na nguvu. Kwa hiyo mimi ninakutamkia tu haya, Mungu akufungue macho uwaone. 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 Upewe hayo macho ya kuwaona waliojiingiza kwa siri yao. Popote pale uwaone. Jambo la tatu, ninakupa namna ya kuomba. Omba Yesu awapige kwa upofu wasikuone. Pale nimesema wewe waone, lakini hapa omba Yesu awapige kwa upofu wasikuone. Wafalme wa Pili hiyo hiyo sura ya 6 na mstari ni wa 18. Wafalme wa Pili hiyo hiyo sura ya 6 mstari wa 18.
Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 18, Biblia inasema, na walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha.
Elisha akaomba Bwana awapige upofu wasione. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hao waliojiingiza kwa siri, wanaopeleleza uhuru wa kwako, wanaotafuta asili, anasema omba Bwana awapige upofu wasikuone, wasione hiyo mipango ulionayo, wasione kule unakoelekea, wasione kile ulichokusudia, wasione namna gani umepanga mikakati, wasione, wapigwe upofu. Sasa hili wewe unawajua ama huwajui? Wewe unaomba tu. Bwana Yesu asifiwe.
Kumbuka ninachozungumzia, wajue adui zako waliojiingiza kwa siri. Niko kwenye point inayosema omba Mungu awapige upofu wasikuone, ila wewe uwe unawaona, ila wao wasikuone wewe, wasione mipango ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, omba damu ya Yesu ya agano jipya iondoe madhara. Yamkini walishaingia wakaingiza vitu vya kwao, wakapenyeza vitu kadha wa kadha. Anasema omba damu ya Yesu iondoe madhara walioachilia. Umeshaomba toba, umeshaomba macho ya rohoni na mambo mengine, omba toka, omba Yesu, omba damu ya Yesu iondoe hayo madhara. Esta 8 mstari wa 3. Esta sura ya 8 na mstari wa 3. Namaliza sasa hivi tu. Kitabu cha Esta sura yake ya 8 mstari wa 3.
Kitabu cha Esta sura ya 8 mstari wa 3 inasema, tena Esta akasema na mfalme mara ya pili, akaanguka miguuni pake, akamsihi kwa machozi ayaondoe madhara ya Hamani Mwagagi na shauri alilowafanyia Wayahudi.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa Wayahudi walikuwa wamefanikiwa kumuondoa Haman ambaye aliwaandikia habari ya kufa. Wamepiga maombi, Haman akafa, Haman akafa. Lakini kitu alichokiachilia Haman kilikuwa bado kipo. Kitu alichokiachilia Haman kilikuwa bado kipo. Kwa hiyo kufa kwa Haman haina maana kufa kwa mpango aliyokuwa ameweka. Mpaka hawa wanaoshughulikia Haman aondoke, wahakikishe wameondoa na madhara, waondoe na mpango aliyokuwa ameweka. Tunaelewana watakatifu? Aondoe na mpango. Kumbuka ile issue ilikuwa imeandikwa ikabandikwa hapo. Kwa hiyo tangazo lipo, anaweza Haman akafa, akanyanyuka mwingine akasimamia hiyo agenda na mambo yakawa pale pale tu. Kwa hiyo Esta akapata ufahamu kwamba kuna madhara ambayo aliachilia huyu Haman ni lazima yaondoke, lazima yaondoke. Kwa hiyo na wewe ondoa madhara ambayo umepata kutokana na hao maadui waliojiingiza kwa siri. Waliachilia madhara gani? Waliachilia madhara gani? Fuatilia. Watu najua kwa kutumia hatua mbili. Hatua ya kwanza ni kumwomba Roho Mtakatifu akufunulie. Hatua ya pili ni kufuatilia historia. Baada ya huyo Haman kufa, kila alichokiachilia kimeondoka au kipo? Kwa nini bado kipo? Nilikuwa namuombea mtu mmoja. Wakati namuombea, yale mapepo yakaniambia huyu ndugu alienda kwa mchungaji mmoja akaomba, akaomba, vile vyakula vilivyolishwa vilishatoka, lakini alama zetu tulizokuwa tumeweka, yule mchungaji akupata ufahamu wa kutoa alama zetu tulizoweka. Kwa hiyo kupitia zile alama tunapata uhalali wa kuingia. Tunachoshangaa, wewe umetuonaje? Wewe umejuaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ondoa madhara walioachilia, tumia damu ya Yesu ya agano jipya. Unaisema hivyo ya agano jipya, maana ndio damu pekee ambayo tumepewa. Sikia, jina Yesu ni jina la kiagano. Kanda la masika lielewe na hili. Jina Yesu ni jina la kiagano. Yaani ye Mungu amejifunua kwetu sisi katika jina la Yesu. Kama kwenye agano la kale alijifunua kwa namna mbalimbali, lakini katika agano jipya hili amejifunua katika jina la Yesu. Na ndio maana damu yake ina nguvu hujaipata kuona. Ukiitumia ipasavyo, ina uwezo wa kukuzalia matunda, ina uwezo wa kuachilia mambo yakaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikilisoma andiko huwa napenda kulifanyia mazoezi. Sasa siku moja nikasoma lile andiko kwamba hii ndio damu imwagikayo. Nikaenda pale tulipokuwa tunaabudu. Nilipofika kwenye ile ardhi, maana kila siku tunakemea mapepo, tunakemea na shangaa yaishi, mbona yaishi? Nikafika pale kwa imani, nikajifungia humo ndani, nikaanza kuomba. Nikasema, Bwana Yesu, ninamwaga damu yako ya agano jipya kwenye hii ardhi. Kila siri iliyojificha hapa ikaondolewa. Wakati ninaomba kwenye maono, nikashangaa kwenye ardhi amechomoka mtu huu Amesimama. Anasema, hey, nani huyo? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe walikuwepo wamejificha kule kwenye ardhi. Si tukienda pale wao wapo. Wapo, wapo. Tumia damu Yesu kuondoa hayo madhara, yaondoe. Wameachilia nini? Wametamka nini? Wametuma nini? Hicho kinajua kabisa kwamba ukiitumia damu Yesu wewe uko huru. Wewe uko huru. Yaani wewe sio mateka tena ya kwao. Apewe sifa Yesu. Esther akapata ufahamu hapa madhara ya Hamani lazima yaondoke. Lazima yaondoke. Akang'ang'ana wakaondoka. Alipoondoa wakapangaza ya kwao wanayotaka. Usiishie tu kukemea kwenye maombi. Unakemea, unakemea, alafu mwisho wa siku useme unachotaka kitokee. Unasema unataka nini kitokee? Lazima useme unachotaka kitokee kwenye hilo eneo. Apewe sifa Yesu. Apewe sifa Yesu. Usijajua kama unanielewa vizuri, lakini bibi yangu alikuwa anakunywa pombe sana. Yaani nikisema sana, ujue ni sana, naweza kukaa siku tatu hajala kabisa, ni pombe tu. Nilipookoka nikatengeneza agenda ya kumwombea bibi aache pombe. Aliacha kabisa mpaka leo. Aliacha kabisa. Ana bidii ya kumcha Mungu kuliko mimi. Lakini nini? Kuna saa niling'ang'ana kung'oa kile kitu, na nilipokuwa nasema naondoa hii roho ya ulevi, nikapanda roho ninayotaka itokee. Sasa wakati unapopanda ile roho usichanganyikiwe kwamba mbona naendelea kunywa. Hata kama naendelea, wewe endelea kutamka unachotaka kitokee. Endelea kusema nimesema itakuwa 1 2 3. Unaamka kesho unakuta tatizo liko pale, kesho tena unasema, kesho kutwa tena unasema. Endelea kushikilia kile ulichokiamini, kile unachoamini kwamba hiki kupitia hiki nitavuka. Kaa hapo, usibadilishwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba damu Yesu ya Agano Jipya iondoe madhara ambayo umekutana nayo kupitia huyo Hamani wa kwako. Imekaa vizuri hapa. Apewe sifa Yesu. Sema kina Hamani wako wengi sana, na kila kona tu wapo. Kienda kanisani wanaweza kawepo, kienda kazini unao, kifika kwenye biashara unao. Yaani wapi utaokosa? Wapo. Wapo. Unafikiri watu wanakupenda? Au unafikiri watu wanakuambia ubarikiwe na Bwana wanakubariki kutoka mioyoni? Wengine kwa vinywa wanabariki, lakini kwa mioyo wanalaani. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikimbie nimalize. Jambo la tano, haribu na kuteketeza madhabahu na viti vya enzi vinavyowapa nguvu. Haribu na kuteketeza madhabahu na viti vya enzi vinavyowapa nguvu. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 na mstari wa 5.
Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wake wa 13, mstari wa 5, Biblia inasema, lakini watendeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga.
Naam. Mstari wa 5. Ndio. Anasema lakini watendeni hivi, bomosheni madhabahu zao ambazo zinawapa nguvu. Apewe sifa Yesu. Yaani madhabahu zinazowapa nguvu na viti vyao vya enzi wanavyokalia wanapopanga mipango ya kuleta uharibifu. Anasema shughulikia hizo madhabahu, shughulikia hizo viti vyao wanavyokalia, teketeza kwa moto kabisa, haribu kisibaki hata kimoja. Ukisha haribu kule, mimi nakwambia hivi, hawawezi tena kukufuatilia, maana umewamaliza mahali wanakopatia nguvu. Sikia neno la Bwana. Mungu alipokuwa anataka Gideoni atawale, anataka Gideoni akae kwenye nafasi sawasawa, alimwambia shughulikia madhabahu ya miungu ya baba yako, shughulikia madhabahu ya miungu ya baba yako. Akaenda akaivunja, akaiharibu, kisha akasimamisha madhabahu ya Mungu aliye hai, akasimamisha madhabahu ya Mungu aliye hai. Na wewe shughulikia, unaziachaje? Tafsiri yako naelewa, na kuhamasisha uwe muombaji. Na kuhamasisha uwe nani? Ili usiende kupewa vile Vifungashio vile vya kutusaidia vile wao watapata kwa kuomba na kumbatia tunaondoka navyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usipate vile vifaa. Wewe uombe, yani una leso tu unayo unaondoka nayo ndio hiyo inakulinda. Hizo biashara sio nzuri. Hii sio sawa sawa. Mimi nataka uwe muombaji. Bwana Yesu asifiwe sifa. Mmoja nimekaa pale nyumbani, nimetulia, kaja dada mmoja na maji. Maji yale ya lita 1.5, chupa 5. Kaingia nazo. Namuuliza za nini hizi? Anasema nimekuja haya, nataka uyabariki haya maji yawe na upako. Alafu nikaoge niondoe nuksi. Nikamuuliza nani amekwambia una nuksi? Nani amekwambia? Sasa kwa sababu naona mambo hayaendi na kile ninachofanya akisogei, kwa hiyo nimekuja nimeona kwenda kule tunakochukuaga ni mbali, nikaona tu nije na hivi, na ninajua kabisa wewe huwezi kuwa na hivi, ile nimeona nije tu nyumbani. Nikamwambia okay, mimi hivyo sivitumiagi. Kwa hiyo hayo maji kayamwage pale, alafu njoo nikuombee. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kitu cha pili alichoniambia? Alisema bwana, mimi sipati wanaume, nikipata wanaume wananipa 2000. 2000. Nikasema sasa 2000 unapataka wangapi? Moja, wawili, watatu. Kwa hiyo nataka nibariki ili apate wengi. Nikamwambia hiyo biashara wasifanye. Aliporudi nikamuuliza, wewe hutaki kuolewa? Akasema nataka sana. Nikasema mimi nakuombea upate mume. Ni wa dini ya upande wa pili. Ninakuombea upate mume na Mungu akupe biashara kufanya. Akasema nashukuru sana baba. Nikambandika mikono nikaomba. Ametoka juzi, nimekutana naye hii juzi, wiki mwezi uliopita nimekutana naye. Amepata mume, amemuoa na anafanya biashara za kwake. Yuko si wapi huko, anafanya biashara za kwake. Sasa nashukuru Mungu baba, nauza ama angalau chapati yeye unga na kilo 5 na maandazi kilo 5 na mengine. Lakini mara ya kwanza alikuja na agenda hiyo na maji nibariki ili biashara yake iende. Apewe sifa Yesu. Nikamwambia haviendi hivyo, huko unapotea. Unaona kama leo umekosea, umeshindwa kwenda kule, unahangaika hapa, lakini ungekuwa unajua kuomba, singeomba tu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nimalize na jambo la mwisho tuombe. Jambo la sita, omba uponyaji kila eneo uliloathirika. Pale nimekwambia ondoa madhara, hapa nimesema omba uponyaji kila eneo uliloathirika. Yeremia 30 mstari wa 17. Yeremia 30 mstari wa 17. Yeremia sura ya 30 mstari wa 17. Omba uponyaji.
Kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wake wa
17.
Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, tazama nitaleta juu yao upanga.
Yeremia 30:17.
Yeremia 30:17, Biblia inasema, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye.
Anasema nami nitakurudishia afya na kuziponya jeraha zako. Kwa hiyo kama anarudisha afya, maana yake iliondolewa. Ndio maana nimekwambia omba uponyaji ushuke kwenye hilo eneo lililoathirika. Umeathirika wapi? Umeathirika kwenye eneo gani? Omba, mwambie Bwana, umeahidi utanirudishia afya. Kwa hiyo kuna eneo hili naona halijakaa vizuri, nirudishie afya. Yehova atakurudishia afya, atakurudishia afya. Omba uponyaji kwenye eneo ulioathirika. Kama ni kazini, omba uponyaji. Kama ni kwenye huduma, omba uponyaji. Popote pale, kwenye familia, omba uponyaji. Mahali mlipoathirika kupitia mambo yale waliojiingiza kwa siri, wakaleta vya kwao vikaingia, omba uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Omba uponyaji, usiache sijui kuna nini kunanisimamisha hivyo. Omba uponyaji. Unajua kuna wakati mwingine watu wanaharibu tu akili, unashangaa mambo hayaendi. Omba uponyaji kwenye akili. Wanaweza kuvuruga tu macho, unashangaa uoni. Omba uponyaji kwenye macho, wewe unaona vizuri. Wanaweza kuharibu tu hatua zako ili usiwe unaendelea vizuri. Kuna baba mmoja nimekutana naye, haendi kazini. Yaani akiamka asubuhi amelala tu, anakaa ofisi yake, anaweza kafungua saa 7, kafungua.
Jambo la saba na la mwisho tunakwenda kwa kwenda kuomba sasa. Omba Roho Mtakatifu akuatamie. Omba Roho Mtakatifu akuatamie. Luka 1 mstari wa 35. Luka sura ya kwanza mstari wa 35.
Kitabu cha Injili ya Luka sura yake ya kwanza mstari wa 35, Biblia inasema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Anasema Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na kukufunika. Nilikuwa natafuta hicho. Omba Roho Mtakatifu akuatamie. Mariamu anahoji maswali, itakuwaje neno hili? Yatatimizwaje mambo haya? Nitafanikiwaje mimi? Nitavukaje? Nasema Roho wa Bwana atakujilia juu yako na kukufunika. Ukifunikwa na Roho wa Bwana hakuna uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukifunikwa na nguvu za Mungu hakuna uharibifu. Maana kila kitu unaongozwa na yeye. Wakipanga mkakati wowote, yeye Roho Bwana atakusemesha. Asifiwe Yesu. Na ndiyo maana alipokuwa amefunikwa vile, walipozaliwa tu Yesu, Herode amepanga mkakati kwamba sasa nataka nikamsujudie huyo mtoto na mimi ndani yake kwa nitakwenda kuua. Wale wamefika kwa Mariamu wanazungumza, wametoa zawadi zao. Roho wa Bwana anasema nao usiku, anasema ondoka, maana Herode anatafuta roho ya mtoto. Wakaondoka. Wakaondoka. Herode anakuja kupanga mkakati, akafanya 1 2 3, anashangaa wale ndugu hawapo. Nini kimetokea? Walifunikwa. Walifunikwa na Roho wa Bwana. Yaani adui anapopanga mkakati, Mungu anakusemesha kwenye akili yako, ukifunikwa anakusemesha na anakupa cha kufanya, hakuachi tu hapo. Apewe sifa Yesu. Hujawahi kukutana mahali unasikia msukumo wa kuomba? Na saa hiyo saa zingine unasonga ugali, saa zingine uko hakuna msukumo wa kuomba. Sasa Roho Bwana anaona kabisa kwamba uko mazingira ambayo kwa kweli wakati mwingine huwezi kuomba, lakini ndo anakuletea kuomba. Tunafanyaje? Si niwaambie ile ya kwangu. Wakati nguvu ziliponitembelea, niko dukani, nimekaa kwenye duka la watu. Nasikia kunena kwa lugha, nimeng'ata meno, lakini mwili mzima unatikisika. Nikaenda chooni, nikaomba. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba, niko kule chooni ninaomba, nikaona maono. Naona lango kubwa limefunguka na nyasi zimejaa na watu wengi wanaenda shimoni. Sauti inaniambia watu wote hao wanaenda jehanamu kwa sababu wewe umekataa kuhubiri Injili. Wewe umekataa kuhubiri Injili. Wote hao wanaenda jehanamu. Niko wapi? Chooni. Upako umenitembelea, niko ofisini. Apewe sifa Yesu. Kwa nini nakwambia haya? Nakwambia kwamba Roho Mtakatifu ndiye tuliyepewa, anayetulea vizuri kuliko yeyote tunayemjua, ndiye anayehudumia kanisa. Anatakiwa apewe heshima zote, anatakiwa aabudiwe katika uzuri na utakatifu, anatakiwa anyenyekewe, anatakiwa huyu aabudiwe ili apate kuachilia kila alicho nacho, ili kila alichopewa na Yesu, kila Yesu anataka kipita kwa wakati, kiachiliwe kwa wakati huo bila kupindisha karamasaka, ili kila ambacho Bwana anataka kanisa litembee nacho kiwe wakati ambao anataka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana eh? Kwa hiyo unaweza kuanza mazoezi tu, kwa nini unakoga? Imeteremka soda. Wangapi asubuhi walipokuwa wanavaa nguo zao waliziombea? Mliziombea nguo wakati mnavaa? Wangapi waliomba chai, waliombea chai wakati wanakunywa? Kwa nini mliombea chai na nguo hamkuziombea? Bwana Yesu asifiwe. Unaona, kuna namna tu tuna mazoea fulani hivi kwamba chakula ni utaratibu, lazima tushukuru, lakini nguo unazovaa, nguo mbona usiombei? Ili hizo nguo ziwe na upako kama vile Yesu alivyokuwa na upako, kwamba ukipita mahali mtu Inatosha kabisa. Na dakika zangu zimeisha. Nitakuwa kumaliza na nusu, zimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia mambo 7 namna ya kuomba. Kwa nini nataka uandike ukafanye mazoezi nyumbani? Ukafanye mazoezi. Lakini dakika kidogo angalau 5 tukupe mtaji wa kuomba. Dakika 5 tusukume tuombe hapa. Sijajua umeathirika wapi. Sijajua kina nani uliambatana nao. Apewe sifa Yesu. Sijajua. Sijajua. Na kuna watu wamekawia sana kufika mahali fulani kwa sababu ya aina ya watu walioambatana nao. Aina ya watu. Kwa sababu kuna watu ambao humo ndani kazi yao ni kufisha tu, ni kuua. Mipango mbalimbali ambayo inapangwa haiendelei, haitekelezeki kwa sababu kuna waliojiingiza kwa siri na hatujawajua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale waimbaji waje watusaidie. Nataka tuimbe wimbo mmoja hivi. Hapa. Wimbo mmoja hivi. Wale waimbaji waje watusaidie hapa.